Nadhani wote tunaona mpaka sasa hivi hali ilivyokuwa Congo. Waasi wa M23 wameingia mpaka Goma, eneo ambalo lenye wakazi zaidi ya 1,500,000, na wameweza kushika mji ule. Lakini waasi hao walikuwepo eneo la kaskazini mwa Kivu kwa muda mrefu, na sasa wameingia na tumeona kwamba wameshika eneo hilo, lakini pia kumekuwa kuna hali ya sintofahamu sio tu ndani ya Kongo, lakini pia mataifa yanayozunguka Kongo, lakini pia mataifa yaliyokuwa ndani ya vita ya Kongo. Leo niko na mwenzangu Joel Ntile, tutakuwa tunachambua swala la Kongo mpaka lilipofikia. Labda Joel, tuanze utuelezee kwa ufupi kwa kuanzia, ili mpaka M23 kufika Goma hali ilikuwaje?
Kwanza ningependa ili kuelewa kwa kina matukio yaliyoendelea katika kipindi cha hivi karibuni, hususan hizi wiki mbili, kile kinachoendelea mashariki mwa Congo ni kwamba kuanzia Juni 23 ndipo kulikuwa kuna mshtuko mkubwa juu ya maendeleo ya vita vilivyokuwa vinapigana kati ya majeshi ya M23, kikundi cha M23 pamoja na majeshi ya serikali ya Kongo, ambapo Januari 23 M23 walichukua mji wa Sake ambao wanasema ni mji wa kimkakati ulioko kilomita 25 kutoka katika mji wa Goma ambao umeutaja. Na mji huu wa Sake ulikuwa ni wa kimkakati kiulinzi kwa mji wa Goma ni kwa sababu ndio mji ambao ulikuwa na kambi kubwa za kijeshi. Kwanza kambi za kijeshi za jeshi la Kongo, lakini pia kambi ya kijeshi ya vikosi vya SADC ambavyo vilienda Kongo tangu mwishoni mwa mwaka 2023. Kwa hiyo kuanguka kwa ule mji ambao ulikuwa na kambi kubwa za kijeshi ulishtua watu wengi na kuona kwamba hakuna njia yoyote sasa M23 wanakwenda kukamata mji wa Goma, mji ambao ndio mji mkubwa mashariki mwa DRC.
Yeah.
Yeah.
Na tukiangalia na nakubaliana na wewe, kwa wengi wamekuwa wakiangalia ile sakata la M23 kama ghafla, lakini kwa ukweli watu waliokuwa wakifuatilia hii M23 kushika Goma sio ghafla, ni kitu ambacho kimetegemewa, ni kitu ambacho kilikuwa karibu.
Yeah. Yeah.
Na ukiangalia kuanzia Januari 2024 ndo tunaziita zile hatua advances za M23 zilikuwa zinakuwa kwa kasi sana. Kwa ukiangalia kwa mfano ukipima sehemu ambapo M23 walikuwa wanashika mwaka 2022 ilikuwa ni sehemu ndogo upande wa mashariki ya Kongo, lakini 2023 ikaendelea kuongezeka ile eneo. Ndivyo hivyo namna ambavyo tunaona 2024 lile eneo likawa kubwa, haijawahi kutokea. Sasa tofauti kwa nini ambapo ilikuwa haizungumzwi ni kwa sababu maeneo wanayoshika ni maeneo unafahamu, unajua Kongo ni nchi kubwa kupita kiasi.
Yeah.
Maeneo mengi yanayoshika sio maeneo kama Goma ambapo kuna watu 1,500,000.
Yeah.
Wameshika maeneo ya Bukaya huku ambapo unakuta kuna machimbo ya madini. Wameshika maeneo mengi ambayo ni madogo madogo, yana jamii ndogo ndogo, lakini sio makubwa. Lakini Goma sasa ndio imekuwa kama kubwa, lakini dalili tayari zilikuwa.
Zilikuwepo. Na kama unavyosema Tony, kuanzia mwaka 2024 mwaka jana ndipo kulishuhudiwa nguvu kubwa sana ya M23. Na ukianzia kwanza, na hilo inathibitishwa na ripoti ya Umoja wa Mataifa ambayo ilichapisha mwezi wa 7. Katika ile ripoti walionyesha hiyo kwamba ndani ya kipindi cha muda mfupi M23 waliongeza eneo waliokuwa wanalishikilia kwa asilimia zaidi wapi. Kwa hiyo ni jambo moja la msingi sana ambalo hivi sasa limekuwa likigonga vichwa vya watu wengi hususan kwenye anga za diplomasia na masuala ya kimataifa, na kina nani wapo nyuma ya M23, kitu ambacho kwa mujibu wa ile ripoti by Januari 2024 M23 ilikuwa na wanajeshi takriban 3,000 mpaka 4,000, wapiganaji 3,000 mpaka 4,000, ambapo katika ripoti hiyo pia inaonyesha sehemu kubwa ya wapiganaji iliwataja moja kwa moja kwamba ni wametokea katika nchi ya Rwanda. Hiyo ni ripoti ya Umoja wa Mataifa. Pamoja na Rwanda kukanusha ripoti hiyo, lakini ripoti hiyo Umoja wa Mataifa ilikuwa na ushahidi mbalimbali wa picha na aina nyingine ya vidhibiti kuonyesha kwamba nguvu ya M23 inatokana na watu gani waliopo nyuma yake. Kwa hiyo katika hicho kipindi ndio M23 ilishuhudia ikijitanua sana, lakini mpaka kufikia mwezi Julai, hii inabidi pia ni muhimu tukumbuke, mpaka kufikia mwezi Julai 2024 kulikuwepo na jitihada zile za kimataifa baada ya ile jitihada ya mwanzo ya Nairobi ya kusuluhisha mgogoro huu kushindikana kutokana na sababu ambazo nadhani tunaweza tukajadili pia baadaye. Mwezi Julai kulikuwa kuna mchakato mwingine wa kusuluhisha mgogoro wa DRC ukiongozwa na Luanda, yani Jamhuri ya Angola. Kwa hiyo katika mchakato huo ulikuwepo na mkataba, kulikuwepo na azimio la kusitisha kwanza mapigano mpaka kufika mwezi Julai. Kwa hiyo mapigano yalikuwa yanaendelea katika scale au kwa kiwango kidogo tangu Julai baada ya hayo makubaliano, lakini yalikuja kuibuka tena ghafla kuanzia mwishoni mwa Disemba mwaka jana baada ya kuonekana jitihada za usuluhishi kupitia Angola kuanza kushindikana, na tunakumbuka tutashuhudia kulikuwa kuna kauli zilitolewa na mmoja wa ushirika kwenye usuluhishi wa mgogoro, kwa sababu mgogoro huu katika upatanishi ilikuwa ni DRC, M23 pamoja na Rwanda yenyewe. Lakini kama utakumbuka mapema mwanzoni kabisa mwaka huu katika hotuba yake kwa jumuiya za kimataifa, Rais wa Rwanda Paul Kagame alitoa kauli ambazo ziliashiria kwamba yale hakuna kitu kinachoendelea kwenye swala la mazungumzo ya amani baina ya pande zote mbili zinazosigana mashariki mwa DRC.
Na tukirudi pale kwenye jambo lilokuwa unasema kuhusu ile constitution ya M23 na namna jeshi la M23, ukiacha sasa hawa wengine ambao wamekuwa wakiwachukua, maana wamekuwa wakishika eneo wanajaribu kurecruit na wanatumia njia mbalimbali, wanalazimisha watu, lakini pia wanafanya kufikia watu kwa mikutano ya mbalimbali, ushawishi na wakitumia propaganda, lakini pia wamekuwa wakitajwa, wamekuwa wakivutia watoto kushiriki kwenye vita yao.
Shawishi.
Sasa kwenye ile ripoti ambayo kwa tunaizungumzia, moja ya kitu ambacho kilikuwa confirmed kuanzia Disemba 2023, ripoti mbalimbali zinaonyesha kwamba ni kipindi ambacho wanajeshi wa Rwanda walikuwa wanatoka Rwanda kuingia ndani ya DRC, eneo kwenye zile position maeneo ya M23, na waliingia karibia wanajeshi 3,000. Achana na ile zamani ni kwamba moja ya njia ya kukusanya watu wa M23 ilikuwa ni kwamba wanajeshi wakiondolewa kwenye jeshi la Rwanda wengi walikuwa wanaingizwa pia huko. Ile demobilization ikitokea. Sasa wanasema kuanzia ile Disemba jeshi la Rwanda, jeshi kabisa RDF likaanza kuingia ndani ya M23, na hiyo ilibadilisha utofauti. Kwanza M23 kama kikundi cha uasi hakina uwezo wa kushika maeneo ambayo imeyashika. Kwa hiyo kuanzia January upepo wa vita ukaanza kubadilika, na upepo wa vita ulianza kubadilika kwa sababu Rwanda haikuingia tu na wanajeshi wake na uwezo wake, lakini ilileta teknolojia mpya ndani ya vile jeshi. Kwa kitu cha kwanza ambacho kama unakumbuka mwaka jana kuna tamko ambalo lilitoka Marekani likasema kwamba Rwanda iondoe zile wanaita air defense system zake wa anga, mifumo ya ulinzi wa anga.
Mifumo ya ulinzi wa anga.
Sasa moja ya vitu ambavyo vilionekana ni hizo teknolojia. Kuna mfumo wanaita SHORAN, Short Range Air Defense System. Hii inazuia ni kama kulinda anga. Kama ukipeleka helicopter mfumo huu unazuia. Kama ukipeleka drone unazuia, aircraft unazuia, na unazuia kwa kutuma, kwa kushambulia. Maana yake ikienda, lakini pia kitu cha kwanza inasaidia kudetect. Sasa mfumo kama huu M23 hawezi kuuendesha. Lakini kingine ambacho kilionekana ni vifaa vya kuharibu mawasiliano, ile wanaita jamming and spoofing system, kwamba kuharibu mawasiliano ya maeneo, kwamba kwa hiyo maana yake huwezi kuendesha ndege kwenye maeneo ya M23. Kwa kama una ndege za kushambulia, una drone za kushambulia. Na moja ya kitu ambacho tuliona ni drone ya Umoja wa Mataifa iliweza kuangushwa na yule jamaa Lawrence Kanyuka, yule msemaji wa tutamuelezea zaidi wa M23, kama akatoa onyo kwa UN Waache kutuma drone zao. Lakini kitu kingine ambacho kinaelezwa kwenye hizi ripoti ni kwamba katika hicho kipindi M23 ikawa more sophisticated, wanatumia night goggles, unafahamu zile miwani wakati wa giza, kama umeshaona kwenye movie zile miwani ambazo zinaonyesha kijani, manake hata kuna giza kiasi gani zenyewe unaweza kuona.
Ya giza.
Hata vifaa ambavyo walikuwa wanatumia zile sniper rifle zikawa ni za tofauti. Vifaa walivyokuwa wanabeba, kwa kila kitu kikao kinabadilisha. Kingine wakawa wanatumia zile 122 mm rockets ambazo hata uendeshaji wake, utumiaji wao ni mgumu, lakini pia wakawa wanatumia guided missiles. Sasa ukiangalia utofauti wa M23 ya nyuma na kuanzia Januari kuendelea Januari 2024 ilikuwa ni jeshi kamili, na hatusemi kwa sababu wao wanasema kwamba Rwanda inashiriki, lakini Rwanda ilikuwa inashiriki na hata sasa hivi wanapeleka.
Inashiriki.
Kwa hiyo Rwanda ilivyoingia hali ikabadilika, ndipo unaona advances za M23 zikawa ni kubwa na za haraka kupita kiasi. Sasa kwa sasa hivi tukirudi, labda nikuulize kwa nini ndo sasa hivi tunawasikia kwenye vyombo, kwenye kila sehemu, kwa nini utofauti ni nini?
Nadhani ni jambo pana. Mimi nalitazama kwa namna mbili, kwa sababu vita, propaganda ni kitu kimoja kwanza muhimu, ni element muhimu sana katika vita, na historia inatufundisha hivyo. Hauhitaji kuwa mtaalamu wa majeshi au vitu vingine, ukifahamu historia ya vita mbalimbali vilivyopigana, propaganda ni kitu kimoja muhimu sana kwenye vita. Na katika jambo ambalo kwa wakati huu mimi naweza kusema kikundi cha M23 iliweza kujipanga nalo ni swala la propaganda, kwa sababu lina sura mbili. Ya kwanza ilikuwa ni kuhusiana na tatizo la uwepo wenyewe kwanza wa M23, ambapo jambo ambalo limejaribu kuelezewa katika vyombo vingi vya habari kwamba shida ni swala la watu jamii ya Watusi kubaguliwa. Kwa hiyo huo ndio unaonekana msingi wa mapigano yanayoendelea hivi sasa mashariki mwa DRC. Na kwa kweli ni hoja ya ubaguzi inaweza kuwa hoja, lakini kwa kujenga picha pana ya kinachoendelea mashariki mwa Kongo, hii hoja ni kama inatumika kuficha mambo mengine makubwa zaidi yanayoendelea Kongo hivi sasa. Mfano, tulizungumzia hapa issue ya mchakato wa kusuluhisha mgogoro wa DRC ulivyoibuka, M23 walivyoanza kuibuka tena mwaka 2022 hasa.
Sio. Yeah.
Na mchakato huo uliongozwa na Nairobi, yani Kenya, nchi ya Kenya. Lakini ghafla mchakato huu ulikwama. Ulikwama kwa sababu gani? Kwa sababu Disemba 2023 aliyekuwa mmoja wa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya DRC na baadaye pamoja na washirika wenzake wakiwemo vikundi vya kimapigano, yani vikundi vya waasi pamoja na baadhi ya asasi za kiraia, ziliandaa mkutano Nairobi na kutangaza umoja wao, ushirika wao wa kisiasa kwa ajili ya kwenda kuangusha utawala wa Kinshasa.
Okay, sasa.
Sasa utaona hiyo
Yeah.
huo ushirika wa kisiasa ulihusisha pia na vikundi vya kimapigano na ikiwemo hawa watu walio approach M23, na ndio maana hivi sasa vikosi vinavyoendelea kushambulia eneo, vikosi vinavyokalia Goma sasa hivi sasa vinajitambulisha sio kama M23 tu, vinajitambulisha AFC M23. AFC ndio ule ushirika wa kisiasa ulioundwa Nairobi. Kwa hiyo sasa ni jambo ambalo utajiuliza, nchi kama Kenya ambayo ilikuwa inaongoza huo mchakato wa kuleta amani mashariki mwa Kongo, hapo hapo inaruhusu tena vikundi vya kisiasa pamoja na vikundi vya waasi, yani vinawapa platform nchini mwao kuunda umoja wa kuangusha serikali ya Kinshasa ambayo ndio ni mshirika au mdau kwenye mazungumzo ya amani unayoongoza. Kwa hiyo hiyo ni jambo ambalo pia linahitaji watu kufikiri sana sasa nini kinachoendelea mashariki mwa Kongo. Kwa hiyo ni zaidi ya kile tunachoaminisha kwamba mapigano yanatokana, mzizi wake ni ishu ya ubaguzi, Watusi kubaguliwa, lakini ishu nadhani ni pana zaidi hapo. Na kwenye Nairobi tuliona Nangaa ndio alitangazwa kama mratibu mkuu kiongozi wa huo ushirika wa kisiasa. Na hivi sasa baada ya M23 kukalia mji wa Goma, tumemwona akiongozana na timu yake pamoja akiwepo na msemaji wa M23 na wakijizatiti kwamba lengo lao sasa ni kufika Kinshasa.
Kinshasa.
Lakini kumbuka wiki 3 zilizopita wakati tunaelezewa justification ya vita vinavyoendelea mashariki ya Kongo ni watu wa jamii ya Watusi kujilinda, lakini viongozi leo hii wa M23 wanatuambia lengo lao wao ni kufika Kinshasa, na hivi sasa baada ya kutoka Goma wanaelekea Kivu Kusini katika mji wa Bukavu.
Na kama ukiangalia hii swala la huyu jamaa Corneille Nangaa, ambaye kama ulivyosema alikuwa ni bosi wa tume ya uchaguzi ya DRC. Ukiangalia haya matukio ni kama yanaelekeana, kwa sababu tunaona Disemba wanatangaza Nairobi kwamba wanaunda ili shirikisho lao wanaliita Congo River Alliance au kwa Alliance Fleuve Congo AFC. Sasa Disemba wanatangaza. Disemba tunaona Rwanda wanaingia kwa nguvu ndani ya Congo. Na Disemba hiyo hiyo ukumbuke, Disemba 2023 ndo kama SAMIDRC SADC nao walikuwa wanaingia. Kwa hiyo haya matukio ni kama kuna yanafuatana, lakini tukiangalia kwa undani ile AFC, kwa sababu AFC wanavyoiweka ni kama chama cha siasa, kwa sababu si wana mapigano, sasa wanaweka chama kama chama cha siasa. Sasa kitu ambacho kimetokea, huyu bwana Nangaa wakati anajitambulisha pale, alikuwa na jinsi alivyokuwa anajitambulisha, alikuwa anaongea sasa inabidi tuokoe nchi yetu, imekuwa ikichezewa na mambo mengi. Alikuwa amevalia suti nyeusi, anapendeza, amenyoa vizuri. Sasa hivi alivyorudi, tunamuona havai tena suti, anavaa combat za kijeshi, lakini pia ana ndevu za fulani hivi, Kimpituzi.
Alama ya kimapinduzi.
Kwa hiyo unaona kuna picha inatengenezwa kwamba kuna vuguvugu. Vuguvugu sio tu la kivita, lakini la kisiasa, na ambaye anawekwa kama kuongoza ni nani? Nangaa. Nangaa yeye anavyosema yeye kuingia huku ni kwa sababu hakukubaliana na matokeo 2018 ambapo yeye alikuwa ni kamishna wa tume ya uchaguzi. Anasema iliibiwa na yakaja yakaibiwa tena. Kwa hiyo anaona kwamba ni tatizo inabidi alitengeneze. Labda twende kwenye kuangalia SAMIDRC. SAMIDRC kwa nini sasa hivi inaonekana hawajafua dafu kabisa?
Yeah. Hili
SAMIDRC labda uweze kumwelezea mtazamaji ni nini?
SAMIDRC ilikuwa ni hili ni vikosi vya ambavyo viliundwa na SADC ambapo nchi tatu zilichangia wanajeshi ambazo ni pamoja na Tanzania, Afrika Kusini pamoja na Malawi. Na vikosi hivi viliundwa kama mbadala wa vikosi vya Afrika Mashariki vilivyopelekwa kwa ajili ya swala la ulinzi wa amani mashariki mwa Kongo, hususan baada ya kuibuka kwa mapigano ya M23 mwaka 2022. Kwa kama ulivyoeleza ni kwamba baada ya serikali ya Kongo kukosa imani na vile vikosi, kwa sababu hakuona mabadiliko yote, yeye wakati ule Tshisekedi alikuwa analalamika kwamba hivi vikosi vimekuja kuwapa kama ahueni M23 ili waweze kujimobilize vizuri vizuri zaidi. Lakini vile vikosi madai ya Tshisekedi yalipata nguvu zaidi baada ya matukio yaliyotokea Nairobi mwaka Disemba 2023. Kwa hiyo tunaona SAMIDRC ikaingia katika yale maeneo. Na kama unakumbuka, kwa sisi wadau ambao tuko kwenye vyombo vya habari, tulikuwa tunaona vyombo vya habari, mitandao ya kijamii wakati ule. SAMIDRC walipoingia ilionekana ni kwamba kuna progress kubwa zilipigwa. Yani kuna maendeleo makubwa yalifanyika. Tulikuwa tunaona zinarushwa video wapiganaji wa SAMIDRC wakiwa na morali kubwa, wakionyesha namna gani wakitumia zana bora za kisasa kuwapiga maeneo waliopo M23 na vikundi vingine vya waasi ili kutimiza lengo lililowapeleka. Lakini baadaye tukashuhudia, tukaona pamoja kuwepo na hizi Michakato ya usuluhishi, lakini tuliona ripoti mbalimbali za vyombo vya habari mbalimbali imeonyesha kwamba ni kama pia hii SAMIDRC nayo ilianza kuwekewa uzio na jumuiya za kimataifa kwamba inatumia silaha nzito kupambana na waasi, hivyo zitaweza kusababisha madhara pia kwa raia wasio na hatia. Na nadhani vikwazo hivyo inawezekana mimi kwa mtazamo wangu naona pia vimerudisha nyuma sana SAMIDRC kufikia malengo yake. Lakini jambo la pili, vikwazo hivyo pia viliwaimarisha sana waasi waweze wa M23 na vikundi vingine viweze kujiimarisha kutokana na ahueni waliokuwa wanaipata, kwa sababu njia pekee ya vile vikosi vilivyowekwa na SADC ilikuwa lazima ni kutumia mbinu kubwa zaidi, mbinu vifaa zaidi ya zile ambazo zinatumika na hao vikundi hivyo vya waasi kama vya M23. Kwa hiyo mimi naiona pia ni changamoto kubwa ambayo imeikwamisha ukifananisha na attempt ya kwanza iliyofanyikaga kupambana na M23 mpaka kukimaliza hiki kikundi mwanzoni mwa mwaka 2013.
2013.
Yeah, of course ni mwaka 2013. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo mimi naiona kwa upande wangu, na ni kitu hiki ambacho sijajua kwa nini jumuiya ya kimataifa haijifunzi kutokana na huo uhalisia, kwa sababu mimi nilikuwa nafikiria kwa watazamaji au na watu wengine, nadhani wengi tunafahamu kwamba M23 sio kwamba ni kitu kimeibuka hiyo 2022.
Yeah.
Ni kitu ambacho kina historia kubwa sana na kilikuwepo mwaka 2000, kiliibukaga mwaka 2012, lakini 2013 jumuiya ya kimataifa kupitia kwa vikosi maalum vilivyojulikana kama UNFIB, yani UN United Nations Force Intervention Brigade, viliweza kufanikiwa kuwamaliza hivi kikundi cha M23 na baadhi ya vikundi vya waasi.
Labda kabla hatujaendelea hapo kwenye 2013, kwenye mission ya vikosi vya SADC, moja ya kitu ambacho kwenye hii mission ambapo ninaona ambapo walikuwa wanatakiwa kufanya ni kushirikiana na jeshi la Congo, FADC, FADRC, FADC tunaweza tukasema hivyo, walikuwa lazima washirikiane nao na
Na wanashirikiano
sasa kuna changamoto kwenye jeshi la Congo. Kwanza jeshi la Congo sio jeshi, ni vikundi. Unaweza kusema ni vikundi vyenye jina la jeshi. Ni kati ya majeshi ambayo hauwezi kuyaamini hata kwenye kulinda nyumba yako, kwa sababu ni vikundi ambavyo vina silaha. Na nasema ni vikundi kwa sababu ikitokea nafasi ya mtu kuwa muasi ndani ya jeshi la Congo, wengi wamekuwa wakichukua hizo nafasi. Sasa ukiwa na jeshi sio rahisi kwamba mtu ikitokea tu ameenda porini akawa na silaha nyingi anakuwa muasi. Sasa jeshi la kawaida ikitokea hivyo inakuwa ni historia, inaandikwa kwenye vitabu. Lakini kwa jeshi ni kawaida unamtegemea, alafu tukumbuke unamtegemea huyo FARDC akupe kwa mfano yeye akusaidie kufanya surveillance, yeye akusaidie kuonyesha position za hao maadui.
ni kawaida.
Sasa huyo mtu anakuonyeshaje hizo position kama ndani yake yenyewe ni jeshi ambalo ni vikundi,
Kwa Kiingereza, kwa kimombo tukisema kwa vulnerable sana na
wako vulnerable kwa kiwango hicho.
yeah.
Sasa hiyo ni moja ambayo nadhani hata imewagharimu hawa SAMIDRC kuweza kujenga momentum, kwa sababu kwanza unahitaji uwezo wa kulinda taarifa zako, uwezo wa kulinda operation zako na uwezo wa kutekeleza mission zako kikamilifu. Na ukishindwa, wewe umeshindwa kwa sababu labda kuzidiwa nguvu, sio taarifa zako kuvuja. Sasa hii hali ya jeshi la DRC kuwa vikundi ni hali ambayo inaendelea kuwasumbua, lakini kuna kitu kingine kwa ukianza na hiyo, kuna kitu kingine wakati wa haya mapigano, baada ya Tshisekedi kuona hali inakuwa ngumu, aliamua kuungana na vikundi mbalimbali wanaitwa wazalendo. Sasa ni vikundi vya watu wenye silaha, wengine walikuwa kwenye jeshi lake, wengine wamekuwa trained, ni vikundi vya watu wenye silaha. Sasa wazalendo wanajulikana kwa ukatili, na hicho ni moja ya kitu ambacho kimefanya hata jeshi ili FARDC kutokupendwa na wananchi kwa sababu ya hivi vikundi vya wazalendo.
Na wanatumika na DRC, jeshi la DRC. Sasa ukichanganya huu mchakato, kwa sababu huku na wananchi wanaona hili jeshi mbona linatusumbua. M23 pia wanafanya majanga yao, ingawa utofauti wao kwa mfano na FARDC na Wazalendo ni kwamba wote wanachukua kodi hizi za kodi za magumashi, kodi za kwa wananchi,
Kwa wananchi, kwa maana yake wakaria.
lakini kila wakiingia M23 huwa wanashusha viwango au wengine wanachukua kila kitu. Sasa hiyo inafanya majeshi yawe unpopular kwa watu. Sasa ukishakuwa na jeshi ambalo linaanza kuchukiwa, hata utoaji wa taarifa, watu wanakuwa wanatoa taarifa la kuziandamai, lakini hii haimaanishi kama M23 wanavyojidai kwamba wao wanakubalika. Sio kweli, wanakubalika. Kama wangekuwa wanakubalika, watu kuingia M23 ingekuwa rahisi, lakini namna ya kuingiza watu mpaka wanateka watu kuingia. Sasa tukirudi kwenye pointi ya uaminifu wa ile jeshi la DRC, unakumbuka Disemba 2024 ni kama Tshisekedi alibadilisha kabisa viongozi wa jeshi, kuanzia aliyekuwa chief of staff ambaye pia alikuwa military intelligence, alikuwa huku North Kivu. Na mimi nadhani moja ya sababu ni hii, hasa kwenye hizi failure baada ya SAMIDRC kuja kushindwa kupata momentum inayoeleweka, na sababu kubwa mimi ninayodhani ni issue ya trust kwenye hili jeshi. Na sasa tukirudi kwenye ukiangalia 2013 hivyo vikosi vya UN vilivyokuwa vinaongozwa na Mwakibolwa, James Mwakibolwa,
Wakati alikuwa Brigadier General, lakini alikuja kustaafu kama Lieutenant General.
labda uelezee utofauti, kwa nini ilikuwa waliweza, kwa sababu ni miezi 3 tu wameingia by November, kuanzia August walivyoingia 2013 mpaka November M23 wakawa wameshapotezwa
Yeah, ni kwamba kwanza wakati ule tukumbuke pia, nadhani watu wanadhani kwa M23 kuchukua mji wa Goma ni jambo jipya. Watu wanatakiwa tukumbuke kwamba wakati ule pia walivyoibuka mwaka 2012 M23 pia walishika mji wa Goma.
Goma.
Walichukua mji wa Goma na walisogea mpaka kuelekea kuchukua mji pia wa Bukavu kama walichokifanya mwaka huu kwamba saizi wamesema wanaelekea Bukavu.
Yeah.
Kwa hiyo pia katika kipindi kile ilikuwa hivyo hivyo, na kwa wakati ule kama utakumbuka viongozi mashuhuri wa M23 walikuwa ni Bwana Sultani Makenga ambaye alikuwa kiongozi wa kijeshi wa M23 na bwana mmoja alikuwa anaitwa Bosco Ntaganda ambaye yeye alikuwa kama kiongozi wa kisiasa wa M23. Kwa hiyo hawa ndio wakati huo walikuwa ni watu popular sana. Sasa hizi Sultani Makenga bado yupo na wamemweka nyuma asiwe front katika mapambano ya hivi sasa, kwa sababu ni jamaa pia ana mashtaka mengi sana anaoshtakiwa kuhusiana na makosa ya kivita ambayo amekuwa akiyafanya Congo DRC miaka na miaka.
Bado yupo.
Na ulikuwa unazungumzia issue ya Uganda, labda kwa kuongezea hapo wakati taendelea. Sultani Makenga pia baada ya kupigwa ile walivyopigwa mwaka 2013 walienda Uganda M23 wao
Yeah, yes, Sultan Makenga alienda Taganda akarudi Rwanda.
Rwanda.
Yeah.
Na Sultani Makenga mpaka kufika 2016 akapotea, akasema hata Uganda nako haonekani. Akaja kuibuka mwaka 2017 18 anaanza chokochoko tena huko Kongo na vikundi vya waasi kabla 2022, mwaka 2022 kubainika zaidi kwamba yuko nyuma pia ya M23 ambayo imerudi huko. Kwa hiyo katika mwaka ule kama unakumbuka hiyo 2013, kabla huo mwaka kama miaka miwili nyuma nadhani, Brigedia Jenerali Mwakibolwa, James Mwakibolwa alikuwa mmoja ya watu walioaminiwa na jumuiya za kimataifa wakati ule kwenye kamati ya kuchunguza migogoro kwenye maziwa makuu. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mmoja ambaye alizunguka Kongo, amezunguka maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo ni mtu alikuwa kwa mtazamo wangu tayari alikuwa na picha kubwa kuhusu nini kinaendelea kwenye Kongo na nchi za maziwa makuu kwa ujumla. Kwa hiyo ilivyokuja kutokea kuundwa vile vikosi vya UN ambavyo wakati ule pia vilichangiwa na nchi tatu, Tanzania, South Africa pamoja Afrika Kusini kwa maana pamoja na Malawi. Yeye alitoa kuongoza na ndani ya muda mfupi Aliweza kwanza kuondoa M23 Goma kwa kushirikiana na vikosi vya demokrasia ya Congo vya DRC, lakini baada ya muda mfupi tena waliweza kuvisafisha vikosi vya M23, kukamata wapiganaji wengi wa M23 na wengine wakakimbilia Uganda, ikiwemo wakina Sultan Makenga pamoja na kina Bosco Ntaganda. Na wakati ule kama unakumbuka, kwa vyombo vya habari, ukisoma kwenye vyombo vya habari na wachambuzi wengi wa mambo masuala ya kimataifa, ilikuwa ni namna vile vikosi vya UN vilivyoenda wakati ule vilivyoweza, kwa sababu ndio vilikuwa vikosi kwanza vya kwanza vya UN katika historia ya UN ambavyo vilipewa mandate, vilipewa mamlaka ya kufanya kushambulia, sababu vikosi vingi vya UN vinaenda kwa ajili ya kulinda amani,
Shambulia ya kulinda, kwamba vikishambuliwa vinaweza vikashambulia kwa ajili ya kulinda, hiyo kuanzisha mashambulio
kujilinda shambulizi, lakini vile ndio vilikuwa vikosi vya kwanza. Kwa hiyo ilikuwa ni historia pia kwa Tanzania kupewa kuongoza
kikosi
kwanza kama offensive cha UN. Kwa hiyo of course ilionekana kitu kimoja alichofanikiwa wakati ule kinachotajwa ilikuwa ni matumizi makubwa, matumizi ya mizinga ambayo tunaona SAMIDRC ilivyoanza na ilianza na iko kitu, lakini ghafla ilikatwa, inasemekana kutokana na jumuiya za kimataifa kusema kwamba hiyo italeta madhara zaidi. Kwa hiyo mimi naiona kwa wakati ule kufanikiwa ilikuwa ni pamoja na ilifanikiwa ilikuwa kwa sababu ya ile mandate kubwa ambayo wale UNFID walipewa katika kutekeleza lile jukumu lao ukilinganisha na ilivyokuja kutokea hivi sasa.
Na kingine tukiangalia wakati huo pia hawa Sultan Makenga na Bosco Ntaganda, labda tukirudi nyuma kidogo ya historia, historia ya hivi vikundi, historia yake kiufupi vinaanzia na vita za Congo. Kuna ile vita ya kwanza ya mwaka 98 mpaka 99 ambapo Uganda na Rwanda waliungana kwenda kumng'oa Mobutu Sese Seko,
96 mpaka 97 sasa.
wakamweka Laurent Kabila baba yake na Joseph Kabila madarakani.
Yeah.
Na ile vita ndo waliunda kile wanachoita AFDL, ambapo ni vikosi vya Uganda na Rwanda na pamoja na waasi ambao walikuwa ni na wana nguvu.
FDL.
Walivyomweka madarakani Laurent Kabila, sasa akaanza kuwepo madarakani. Sasa moja ya kitu ambacho hivi vikosi vilikuwa vinaonyesha au Uganda na Rwanda walichokuwa wanaonyesha ni kwamba walikuwa wanajiona kama wana hati au wana haki juu ya Kongo. Sasa hakuna rais nusu.
Yeah.
Ukishaitwa rais unakuwa na, hata kama ni pandikizi, kuna namna ambavyo utajiona wewe ni rais. Na Laurent Kabila alikuwa anajiona yeye ni rais kamili. Sasa akawaambia kwamba inabidi muondoke kwa sababu, na kwenye moja ya mahojiano anasema kwamba walikuwa wana act as conquerors, kwamba watu unajua ile kama wakoloni wakija wakipiga eneo wakalichukua, ndivyo walivyokuwa wanafanya. Sasa na yeye akawa anaona kama ni kitu ambacho sio sahihi kwamba Rwanda, Uganda, Kongo ina nafasi yake ya kipekee na inatakiwa iheshimiwe mipaka yake. Lakini kingine akalalamika kwamba wanachukua mali zao, kwamba wanachukua madini wanapeleka nchi zao. Ni kitu ambacho Rwanda na Uganda wamekuwa wakikifanya muda mrefu na madini yamekuwa yakitoroshwa kwenye hizo nchi. Sasa alivyowarudisha wale jamaa wakashikwa na hasira, wakarudi wakaanzisha kitu wanakiita RCD. Ndo hapo ikaja vita ya pili ya Kongo ambapo 2002 mpaka 2003. Sasa wakati huo Laurent Kabila ikabidi aombe msaada. Akaomba msaada Zimbabwe, akaomba msaada Angola. Sisi Tanzania tulisema kwamba hatutashiriki kwenye hiyo vita. Akaomba msaada, kwa hiyo ni vita ikapiganwa, ikapiganwa, ikapigana na ilikuwa inaendelea kwamba wanapigana ndani ya Kongo. Baada ya hapo, baada ya ile vita, Laurent Kabila akaja kuuawa, mwanae akachukua kile kijiti. Sasa Joseph Kabila alivyochukua kile kijiti, moja ya kitu ambacho Kabila alikifanya ni kwamba akawa karibu sana na Rwanda. Alikuwa karibu hasa Rwanda, wanasema sababu yao kubwa ya kuwepo Kongo ni kukomesha FDLR. FDLR ambayo ilikimbia kutoka Rwanda.
Rwanda.
Sasa Rwanda imekuwa ikisema kwamba kazi yao ni kuwakomesha Wahutu wa majeshi ya FDLR ambao wengi wao walikuwa ni Wahutu, ambao anasema kwamba wana nia ya kuendeleza mauaji ya kimbari. Sasa baada ya hapo, moja ya kitu ambacho Joseph Kabila alikifanya ni kuhakikisha kwamba anahakikisha kwamba hili takwa la Rwanda analitimiza. Kwa hiyo wakaanza kufanya operation Rwanda na DRC, wakawa wanafanya operation za pamoja kupambana na FDLR. Wakafanya operation vizuri 2008 ikaenda mpaka 2009. Sasa kitu ambacho kilitokea, uchaguzi ukaja. RCD ambayo bado ilikuwepo wakati huo sasa imegeuka kuwa kikundi cha chama cha siasa, lakini pia kikundi kwa sababu bado walikuwa na silaha.
Chama cha kisiasa hii.
RCD na vikundi vingine vyote vikatakiwa sasa viungane, viingie kwenye nini?
Serikali.
Kwenye serikali. Na moja ya takwa ni kwamba vile vikundi vyote vikaunganishwa vikawa chini ya mwamvuli wa jeshi la Congo FADR. Sasa FADC. Sasa baada ya hapo, baada ya hivi vikundi kuwepo chini ya mwamvuli, kitu ambacho kilitokea ni kwamba RCD wakati huo ndo alikuwa pole jamaa anaitwa Laurent Nkunda, kama unakumbuka tulikuwa tunamsikia sana kwenye vyombo vya habari.
Yeah.
Yeye akaamua, na wengi wanasema vyanzo mbalimbali vinasema ni Rwanda mashineri yake ilimshawishi abakie huko North Kivu kwenye sehemu yake, base yake, na ikamshawishi kwamba sehemu kubwa ya vikosi alivyonavyo asikubali viukane na Kinshasa. Plani ya Joseph Kabila ilikuwa baada ya vile vikundi kuungana, anavisambaza nje kila sehemu. Kwa ukisha visambaza si vinakuwa vimekosa yale maeneo yalionayo, lakini North Kivu huku upande ambapo ndo Goma ilipo, vile vikosi vikabakia. Sasa baada ya uchaguzi kuja, ubaya ni kwamba RCD ilikuwa ni katili sana, wananchi walikuwa waipendi, kapoteza uchaguzi. Sasa kupoteza uchaguzi na ushawishi kaona inapoteza, wakaamua kurudi msituni. Ndo hapo wakatengeneza kitu kinaitwa CNDP na Laurent Nkunda. Baada ya CNDP kutengenezwa, ndo vita zimepigwa, vita zimepigwa na mahusiano yakaharibika kabisa kati ya Rwanda na wakati huo na Joseph Kabila. CNDP ya Laurent Kabila ndo imekuja. Mara nyingi vikosi vina
Yeah. Na hiyo CNDP mwaka nadhani ile 2009 Kabila ilibidi tena arudi na Kigali. Na Kigali hiyo ilitokana na pia, kama unakumbuka, kama ulivyoeleza, ilikuwa ni pressure za jumuiya za kimataifa ile mwaka 2009 kwamba Rwanda na Kinshasa, I mean Kigali na Kinshasa, kaeni chini, hakikisheni namna gani mnamalizana na Laurent Nkunda, kwa sababu ilikuwa sasa Laurent Nkunda ni alikuwa vikundi vyake navyo vilianza kupata ushawishi mkubwa, na wenyewe pia ukikumbuka tena vilikamata pia hadi mji wa Goma.
na
Kwa hiyo Goma ina historia pia, ina historia ya kuanguka mara kwa mara, mara kwa mara katika nyakati tofauti,
kwa sababu ukiangalia pia iko karibu sana na Rwanda,
ipo karibu sana na Rwanda. Kwa hiyo ule mwaka 2009 ikafanyika jitihada ya pamoja kati ya Rwanda na DRC kuwakamata wapiganaji wa CNDP, na Laurent Nkunda alikamatwa na vikosi vya Rwanda vilivyopewa ruhusa kuingia ile rasmi sasa kuingia nchini DRC. Kwa alikamatwa akachukuliwa akapelekwa Rwanda. Laurent Nkunda
wakati huo mahakama za kimataifa
na Laurent Nkunda kihistoria, na hii sasa pia yeye pia alikuwa ni mzaliwa wa Kongo, mashariki mwa Kongo, lakini kama unakumbuka RPF wakina Kagame, hiyo chama chao, wakati wanapigana mwaka 90 mpaka 94 kuchukua serikali ya Rwanda, walirecruit wa Kongo wengi wenye asili ya Kitusi, yani na wale ambao wenye asili ya Kinyarwanda tuseme, kwa sababu japo wengi wao walio recruit walikuwa ni wale wa jamii ya Kitusi.
yeah.
Kwa hiyo Nkunda alipigana katika jeshi la Rwanda, la RPA Rwanda, na alikuwa mwanajeshi wa Rwanda, lakini baadaye vita vya Kongo ulivyovisema ambavyo Rwanda na Uganda vilianzisha ile AFDL, Laurent Nkunda alienda tena huko kupigana, ndio baadaye mpaka anakuja na kwenye RCD.
Hey. Yeah.
Kwa hiyo alivyokamatwa na Yaliwekwa makubaliano kwamba vikosi vya CNDP, wale wapiganaji wa CNDP walipewa choice ya kujiunga na jeshi la Kongo. Kwa hiyo wapo waliojiunga, lakini pia Kabila pia alivyotaka kuchukua hatua kama ile ya kuwatawanya maeneo mbalimbali waligoma na kwa msukumo.
Aligoma kwa msukumo.
Sasa ndio hiyo pia tunapokuja hoja, ndio maana nasema pia kwa mfano tulipokuwa tunazungumza mwanzo tukiweka kiini cha mapigano haya kwamba kuna jamii fulani ndogo inabaguliwa ndio chanzo cha mapigano ya Kongo. Mimi nadhani tunadogosha mgogoro wa Kongo kwa sababu hawa CNDP ambao nao walipewa chance ya kuunganishwa kwenye jeshi la Kongo wengi wao walijiunga, lakini ndani ya muda mfupi walijitoa baada ya kutumia position zile walizopewa ndani ya jeshi kusanya fedha na kujitajirisha kununua silaha, wakaenda tena msituni kama M23 baada ya matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2011 12 wa Kongo, ndio ile wakaanzisha kitu tena kinaitwa M23. Kwa hawa ni watu, sio kwamba katika historia ya Kongo hazijawahi kufanyika jitihada za kuwaunganisha kwa pamoja. No, walikuwa wanatumia hoja ya kugoma kwenda maeneo mengine ya Kongo kutawanya, wanasema wao tutabaguliwa, vitu kama hivi, jambo ambalo pia lina ukakasi kwa sababu wapo ambao kwa mfano wapiganaji wa RCD waliojiunga na serikali na mpaka miaka hii wapo kwenye serikali maeneo mbalimbali ya Kongo. Yeah. Kwa hiyo mimi naiona hiyo pia ni changamoto kubwa sana, na hiyo ni picha ulioitoa inaonyesha namna gani hii M23 ni zao la ya vita za Kongo, ile ya mwaka 96 mpaka 97, lakini pia na hiyo vita 98 mpaka 2002 ambayo inajulikana kama vita kubwa ya Kongo.
Lakini kuna kitu ambacho ninaona kwenye hii saikolojia ya M23 kuwepo ni kama nadhani unafahamu kitu kinaitwa client state au serikali pandikizi au serikali tunaweza kusema shirikizi. Serikali shirikizi ni serikali ambayo nimeita kwa hilo jina, serikali ambayo inaongozwa na serikali nyingine na inafanya kila kitu ambacho serikali nyingine inaitaka ifanye.
Yeah.
Sasa naona ni kitu ambacho Rwanda imekuwa ikitaka serikali za DRC ziwe hiyo. Pamoja na tukirudi msingi mkubwa wa matatizo ya DRC ni kwa sababu hawana dola au hawana utaifa, tuseme dola au serikali ambayo ni serikali kweli na moja.
Hiyo nadhani ni kitu ambacho kwa DRC kimekosekana, na mimi nadhani hiyo pia ni ipo kihistoria. Na kihistoria tunaweza tukaiangalia kwa namna mbili. Ulihitaji ile moja kwa mfano ya swala namna jeshi la Kongo ile la sasa lilivyoundwa. Hiyo pia ni fakta mojawapo ya hali tunayoiona mpaka leo huko.
Na labda ukielezea kidogo ni kwamba baada ya kuundwa vile vikundi vikaenda, vikundi vimeenda, kila mtu ana ajenda yake, na bahati mbaya tatizo la Kongo ni kwamba tofauti kuunda vikundi, integration imeshafanyika sehemu nyingi duniani, lakini tatizo la Kongo ni kwamba ile vita inaonekana kama sehemu ya kipato watu wakisha na sehemu ya maisha pia.
Hilo ndio tatizo
Kuna watu hawajui namna nyingine ya maisha bila mapigano.
Na hiyo pia Tony, ukitaka kuiangalia wakosoaji wengi wa makubaliano ya amani ambayo yalianzishwa na jumuiya za kimataifa chini ya uangalizi wa Afrika Kusini mwaka 2002 wakati wanamaliza ile Kongo, vita kubwa ya Kongo ya pili, mwaka 2002 mpaka 2003. Ukosoaji mkubwa ulikuwa ni kwamba kwa nini? Kwa sababu Kongo ilikuwa inajulikana masuala ya elimu hali ni mbaya, kwenye sekta ya elimu hali ni mbaya, yani huduma, sekta za kijamii zote hali ni mbaya, uchumi kwa wananchi ndio hivyo, hali ilikuwa ni mbaya zaidi. Lakini kulikuwa kuna shughuli nyingi sana za kiuchumi zinaendelea pamoja na machafuko yaliyopo maeneo mbalimbali ya Kongo. Kwa hiyo ikaja wakati wa maridhiano ya DRC, kilichokuwa kinafanyika ni kuwaridhisha hawa mapapa katika
Kamitutu wale wanaosimamia wengine.
Wanohe. Kwa hiyo utaangalia na kulikuwa kuna wakosoaji wanasema kwa nini zinaanzishwa position mbalimbali kwenye serikali
Hata jeshi au maeneo
na watu wanalipwa fedha nyingi.
kama 200
Mfano wakatolea wakati wa ukosoaji huo ilitolewa mfano kwamba Kuna jenerali analipwa fedha mpaka dola 32,000 kwa mwaka. Yani ukilinganisha na kipato cha Kongo ni mbingu na ardhi. Lakini pia hata ukilinganisha namna hao watu wakubwa walivyokuwa wanalipwa na chini ya baraka za jumuiya za kimataifa zilizokuwa zinasuluhisha. Na jibu la jumuiya za kimataifa kipindi hicho ilikuwa ni kwamba bwana, cha kwanza tutengeneze amani kwenye nchi, swala la utawala bora pamoja na kudhibiti ufisadi, hilo litafanywa baadaye, kitu ambacho hakiwezekani.
Fanya la
Hauwezi ukajenga utulivu na stability kama kuna jeshi pamoja na maeneo mengine ya serikali yanakuwa na ufisadi na rushwa kwa kiwango kikubwa kama ilivyokuwa.
Na hapa labda kwa kumsaidia mtazamaji, tunaposema rushwa na ufisadi, kila nchi ina rushwa na ufisadi. Moja ya rushwa na ufisadi ambayo inaukumba Kongo ni kwamba hawa wapiganaji kwanza hawalipwi mshahara. Wanajeshi wengi wanalipwa, kama wanalipwa mshahara mdogo sana. Lakini kuna kasumba au kuna mazoea kwamba unaweza ukajitafutia unapoenda. Sasa wanajitafutiaje? Kama kuna mapigano, manake wanaweza wakawashika wananchi wakawambia toeni hela. Wanaweza wakashika migodi wakasema toeni hela. Ndivyo vikundi vyote, kama umeshasikia Maimai, umeshasikia Wazalendo hawa kina Raia Mutomboki, wote hawa wanachofanya ndio hivyo kwamba wana vita ikiwepo ndivyo wanavyopata riziki zao. Sasa hawa watu hawajui maisha mengine tofauti na hayo, na hayo mambo yanafanya sasa wengine wanaona kama utulivu ukiwepo ni kama maisha yameisha.
Itakosa hiyo fursa.
Na sasa wale hasa hao mapapa wakishaona tu hivyo, ndio maana unasikia wakati Kinshasa huko watu wanaungana, huku mashariki ya Kongo watu wanasema tunasubiri tuone, tunasikilizia. Na ghafla baada ya kuona wanaanza kupoteza fursa wakalianzisha tena. Kwa hiyo hiyo ndo hali ya Kongo, ni kwamba kuna mzunguko, lakini ile swala linakuja kwa sababu haya mambo matatizo, binadamu tuna matatizo. Na moja ya sifa hasa ya viongozi ni kutatua. Bado Kongo haijapata uongozi sahihi wa kutatua haya matatizo. Pamoja na kuingiliwa, bado haijapata uongozi sahihi. Na kwa sababu wananchi kama wananchi wamekuwa wakichukua jitihada zao mbalimbali. Kwa mfano kuna hicho kikundi nimekitaja, ni kikundi nacho chenye cha kunaita au Raia Mutomboki au wananchi wenye hasira kali. Hivi ni vikundi ambavyo wananchi walivianzisha baada ya kuona jeshi la Kongo FARDC wanawasumbua sana. Jeshi la Kongo pamoja na FDLR wanawasumbua hasa kwenye kodi, kwa wakaanzisha vikundi kwa ajili ya kujilinda. Na hawa jamaa walivyoanza, walianza kwa imani kama ile ya maji maji. Kuna mganga wa kienyeji aliwaambia kwamba bwana, nikiwapa dawa, yeye mkishajipaka hii dawa mkiingia vitani, risasi haziwapati. Na kweli wakaingia, wakaanza kwanza wakawafukuza wale FDLR. Hao jamaa FDLR ni watu wakatili kwenye maeneo yao. Walivyowafukuza sasa, vile vikundi vilikuwa vikundi ambavyo havina uongozi, havina nini. Vilivyoanza kuwafukuza na walikuwa wanachangiana, vikaanza kuingia na kwenye migodi. Sasa pale wakaanza kupata hela. Walivyoanza kupata hela sasa ndo ikaanza kutokea uongozi, ikaanza kutokea nini. Kwa hiyo kuna hizo initiative, lakini hizo initiative nazo zinamezwa kwenye hii hali ya Kongo kwamba ni vita, ni vita, ni vita. Kuna watu hawajui maisha mengine zaidi ya hapo. Sasa hiyo ndo hali ambayo kwa ujumla Kongo inawakumba Kongo. Lakini kuna jambo lingine linalozungumzwa sana, maslahi ya dunia juu ya resources, mali za Kongo. Hili labda ukiliangalia unaona lina mchango kiasi gani na Kongo ufike alipofika?
Hiyo ina mchango mkubwa. Kwanza tukianza tu na takwimu za rasilimali zinazopatikana Kongo DRC ya sasa, kama let's say tunaita hizi critical, kwa mfano critical minerals, Kiswahili nasema madini
Labda unaita madini ya kimkakati,
madini ya kimkakati au madini ambayo ya adimu au yanahitajika sana duniani.
tajika sana duniani
Ukiangalia sehemu kubwa ya madini hayo hivi sasa, kwanza yapo yanatoka yanazalishwa kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kumbuka dunia hivi sasa ina jitihada kwa mfano ya kuelekea kwenye nishati safi, kwenye especially kwa uzalishaji wa
Nishati safi, umeme.
nishati safi, umeme, sijui na vyombo, masuala ya satellite, simu, kompyuta na vitu kama hivi. Kwa hiyo ukiangalia rasilimali hizo zote kwa kiwango kikubwa hivi sasa zinatoka nchini DRC. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile huwezi ukaiacha hiyo factor katika mgogoro unaoendelea kwa mbali. Lakini cha pili, ukishuka tena, ni nani hivi sasa anayemiliki hivyo vitu?
Yeah.
Kwa sababu kuna migodi mbalimbali. Ukiangalia na sehemu kubwa ya migodi, zaidi ya asilimia 80 katika maeneo ambayo Kongo hivi sasa yana amani, yani yana amani kwa maana hakuna vikundi vikubwa vya waasi vinavyoleta vurugu. Asilimia zaidi ya karibia 80 85 China wanamiliki.
85. China.
Kwa hiyo ukiangalia kuna ile eneo la Kivu ambalo nalo pia linaonekana lina rasilimali kubwa sana, zinachimbwa kwa skeli ya wachimbaji wadogo wadogo. Bado makampuni makubwa hayajafanya ule uwekezaji kutokana na uhalisia wa eneo lenyewe hiyo. Kwa hiyo utaona kwamba ni eneo ambalo bado pia inawezekana
Na kabla hujamalizia, M23, moja ya kitu ambacho walifanya kabla ya kuchukua Goma, walichukua Bukaya.
ambayo
Bukaya duniani ndo ina machimbo makubwa ya cobalt.
ya cobalt.
Labda endelea.
Yeah. Kwa hiyo katika hali kama hiyo na kuna katika hali pia unaweza ukaifananisha na hali ilivyokuwa wakati wa miaka hiyo ya nyuma ya Kongo, kwamba hata hivi sasa duniani pia kuna tension kati ya mataifa makubwa ya kuona namna gani yataweza kuwa na share kubwa kwenye kuweza pia
Long.
kumiliki na huo mnyororo wa thamani wa hayo madini. Kwa hivi sasa kwa upande mmoja kwa Kongo, China inaonekana ina udhibiti mkubwa. Sasa kwa namna yoyote ile, kwa kihistoria ya dunia ina lazima kuna msigano pia mkubwa wa kimaslahi pia wa mataifa makubwa kati ya kambi ya mashariki pamoja na kambi ya magharibi, katika kila mmoja kuona namna gani atadhibiti hizo rasilimali. Sasa miaka imebadilika, vita zile za kwenda moja kwa moja kwa haya mataifa makubwa kutumia hizo mbinu za moja kwa moja kwenda kwenye uwanja wa vita, siku hizi imebadilika. Inawezekana wakatumia tunazoita proxy wars, kutumia vikundi au kutumia pia serikali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ni factor ambayo hatuwezi
Yaepuka.
tukaiepuka. Lakini cha pili tuangalie pia tunahitaji Rwanda katika uhusika wa Kongo, kitu ambacho Rwanda wenyewe wanakanusha. Na hata hivi juzi tumeona msemaji wa Rwanda amekuwa akisema bwana, matatizo ya Kongo ni hao, Rwanda isihusishwe. Lakini angalia Rwanda, unaweza ukatusaidia hapo pia takwimu za ku-export au kuuza nje madini, takwimu zake zipo cobalt.
Kwa mfano cobalt, Rwanda iko juu ya Congo, lakini Congo ndo ana reserve kubwa ya cobalt,
Lakini Rwanda ukiangalia haina hiyo migodi mikubwa kama iliyopo Kongo, lakini wao ndio wana hata dhahabu pia.
hata gold pia
Rwanda ina export dhahabu zaidi, lakini ukiangalia haina migodi mikubwa ya dhahabu. Kwa hiyo inapeleka wapi hiyo dhahabu, inapeleka wapi hiyo cobalt, na inaitoa wapi?
inatoa. Yeah.
Kwa hiyo hiyo utaona pia hapo kuna kwa kiasi kikubwa pia hatuwezi tukaiacha factor kubwa ambayo tunaweza kuita kwa lugha rahisi ya ubeberu, ushindani uliopo pia hivi sasa kati ya mashariki na magharibi, wote katika kuhakikisha kwamba wanavuna rasilimali zilizopo Kongo. Kwa hiyo mimi naiona pia ni changamoto kubwa sana, na labda pia katika kuhitimisha hilo hilo, mimi nadhani pia tungeliangalia namna gani sasa, kwa sababu tulitaja
Labda kabla hujamalizia, kwa kumsaidia mtazamaji ili uelewe ukubwa wa kuhusu swala la resources hasa kwenye hizo duniani kuna material cobalt. Cobalt ndio inahitajika kwenye hizi betri za umeme, inahitajika kwenye sehemu mbalimbali hasa za umeme, lakini pia kwenye defense kuna inahitajika kwenye hizi vifaa vya mitambo ya ulinzi, zana za ulinzi, lakini pia kama rocket na vitu kama hiyo. Cobalt asilimia Zaidi ya 70% ya cobalt inayofahamika iko duniani ipo Congo. Na ukiangalia tu hiyo zaidi ya 50% ya cobalt inayofahamika iko duniani ipo Congo. Lakini sasa ukiangalia hapo, mtu ambaye anashikilia uuzaji wa cobalt duniani kwa sasa hivi ni China, kwa sababu huku kwenye supply yeye ndo anaongoza kwa kuchukua, lakini pia China ana refinery za cobalt kuliko mtu yeyote. Kwa hiyo 85% ya cobalt kwa sasa hivi ni China anaicontrol yeye.
Udhibiti.
Kwa hiyo China anaweza kuamua bei iweje, ishuke au ipande, kwa sababu 85% anaidhibiti. Sasa hili ni tatizo kwa wengine, kwa sababu ni 15% tu.
Yeah.
Kwa hiyo China akisema no, inaweza nikawa tatizo. Lakini tukija kwenye coltan, coltan nayo hii inatumika kwenye capacitor ambazo zinawezesha simu, hizi server ambazo sasa hivi ndo jambo kubwa kwenye mambo ya AI, vifaa vingi vya electronic. 70% ya coltan ambao ni mchanganyiko wa element mbili au inajulikana kama tantalum kwa majina ambayo yamezoea kisayansi. Sasa sehemu kubwa ya coltan duniani inapatikana wapi? Inapatikana Congo, 70%. Yani reserve yote kwenye sayari ya dunia, reserve 70% iko Congo, na hiyo sehemu ya hiyo 70% ndio ipo North Kivu, Bukaya. Machimbo makubwa kabisa ndo sasa hivi M23 wanayashikilia. Kwa hiyo unaweza kuangalia hili jambo, hauwezi kuepusha kusema kwamba geopolitics haihusiki.
Haihusiki.
Hakuna namna yote, labda uamue kujidanganya, na mara nyingi unaweza ukaamua kujidanganya.
Yeah.
Karibu.
Yeah, ni kweli. Sasa nilikuwa nasema katika kujinasua Kongo, kujinasua na hii hali tumezungumza hiyo factor ya kwanza, kuna tuliona makosa aliyofanya Lumumba wakati huo, lakini kwa sasa kwamba tulisema Kongo itahitaji vuguvugu kwanza kubwa itakayoongozwa na viongozi ambao pia sio tu watakuwa maarufu, lakini pia wataweza kuelewa hizo dynamics za geopolitics, lakini pia watakuweza kuwa wanaenda kimkakati kuyaendea mambo yao ili kuhakikisha kwamba goal kubwa inafikiwa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi naona kitu cha kwanza ni hiyo kuwepo na vuguvugu, na vuguvugu hilo linatakiwa liwe la litokane na wananchi kweli kweli, kwa sababu historia ndio inatufundisha hivyo. Ili kuweza kuondoa hali kama hiyo, unahitajika vuguvugu la kweli kutokana na litakalotokana na wananchi.
Labda mimi ninavyoona, hatua ya kwanza kwa sasa hivi, kuna uwezekano mkubwa au kuna hatari kubwa kukawa na vita ya Kongo. Kuna uwezekano, kuna hatari kubwa, na nasema hivi nikichanganya hivi tulivyosema hizi geopolitics. Kwa sasa hivi hakuna pressure inayowekwa juu ya Rwanda na M23, na pressure inayowekwa nyingi inakuwa ni geresha, sioni pressure. Kwa hiyo ni moja ya kitu, lakini jambo lingine recruitment au hivi vikundi vimekuwa vikikusanya watu sana, na hivi vikundi kama unavyoona hiyo tunavyosema, yule jamaa Nangaa ameanza kuonyeshwa kama kiongozi wa kitaifa. Sasa ile ni tatizo kwa sababu inaonekana kwamba goal kama wanavyosema wenyewe ni Kinshasa. Sasa kwa sasa hatuwezi kusema yale ni mambo ya ndani tu. Unajua kuna wakati unaweza kusema ni mavuguvugu ya wananchi, kwa sababu huwezi kuita ile ni vuguvugu ya wananchi, ni mavuguvugu ya watu wenye maslahi binafsi.
Maslahi yao.
Pamoja na kwamba uongozi wa Kongo unawezekana una matatizo yao, lakini kuna hali ambayo inaonekana ni maslahi binafsi. Sasa kuna uwezekano mkubwa wa vita kuweza kutokea. Hii ndio sababu viongozi hasa wa hizi kanda lazima waonyeshe uongozi ambao ni thabiti. SADC kwa sasa hivi wameitisha kikao cha ujumla kati ya SADC na EAC na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kama kile kikao kikishindwa kutoa matokeo, sijui kama kitafanyika, lakini nategemea kitafanyika. Kama kikishindwa kutoa matokeo, kuna hatari kubwa kwamba tukao kwenye matatizo makubwa.
Wakubwa.